طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sinta chimo katika kitabu التوحيد lelo ishtaktala babu ma jaa fi التنجيم. Babu hii nakuodela yani ma jaa fi التنجيم. Tanjim yani maanaye muntu kubarata ilmu ya nota, hiyo ndio adwa التنجيم, na kiitikada kwa ilmu ya nota hiyo inayo taathiri. Hiyo maana ya tanjim, maana ni taalimu, yani lughatan taallumu ilmu nujum wa i'tiqadu ta'thiriha, hiyo ndio maana التنجيم. Ama shar'an yani الاستدلال أحوال الفلكية على الحوادث الأرضية, muntu kufanya dalili ambo tusale, yani mithali jawabu istaktuluko katika ilmu ya falaki, katika jawabu istaktuluko duniani. Mathalan kwa hata ivumbi hai ila nota fulani ndio huleto ivumbi mathalan, ambo mvula hainyi mvula ila kanota fulani mwenye mvula hiyo hadoa maanaye kwaye ai chintu itaktuko katika antikshikamanisha na ilmu ya nota. Hiyo ndio maana ya ilmu nujum. Ilmu nujum namna mbili tena, ilmu ta'thir wa ilmu tasyir. Ilmu kwaye muntu kuitikada kakwa nota hiyo inayo taathiri, yani ndio hufanyoba, yani ai chintu katika dunia hiyo tuliko ni nota ndio hufanyo tambe hai mvula ila nota ndiye upo idhini kuya mvula, hai vimbu ila nota ndio vumbi, hai yani ije no bardi ila nota ndio hufanyo bardi. Isa tena chuai muntu na kufanya jisio i'tiqadia namna hiyo, huwa hiyo ni kufri, shirkun akbar wa ni shirki nkulu kasani hada yani jawabu usulwa kwayo miskatila mujitu miskatile nota. Lamna ya pili tena na kuwa sababu liddiai ilmu lghaib kakwayo, yani kwayo kuhada ilmu lghaibi, yani ni tarafu ya nota ndio hiyo, nao ni kufri. Lamna hiyo ni kufri, hada ilmu ta'thir. Lamna ya pili yani ilmu tasyir, ijino lamna ya pili kwa aina kwa hata mathala ilmu nota hiyo ilmu ta'thir. Lamna ya pili sababun lihusuli yani khairin wa shar, yani hai jawabu ya khairi katika dunia ambo shari ila sababu ni nota hiyo, nao ni shirki asghar, hiyo ni shirki asghar. Ama lamna ya pili ilmu tasyir, hiyo ni hado mtu barata ilmu ya nota jisaye kiwa hisabu, jisaye kiwila ilmu ya hisabu. Mathalan yani kuwaye kiwa jiha ya qibla ambo kiwa wakati ya sala lini takingilo, hiyo hujuza, bal huwa wajibu chuaye taku ilmu yingine kiwilowa wakati ya kungilo sala na jiha ya qibla illa ka ilmu ya nota hiyo kubarata yakunu istidlalan bihi, hiyo huwa ni wajibu kasana hada ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Hiyo hujuza mtu kwaye na kubarata, yani hiyo hujuza mtu mujuta wa alamati wa bin najmi hum yahtadun, yani ndiye takintosishon dila, yani hiyo maana. Lamna ya pili tena kwaye kubarata jisaye kiwila jiha yani sharqin wa gharb, aljanub, alshamal, ambo kiwa saba yani fusul arbaa, yani saif, shita, yani rabi', yani kharif, yani wakati ya iwa kulu, wakati ya bardi shita, wakati ya yani fasl rabi' mata maishaka yani yaye unzilu asbabu yaye unzilu nota mujitu subhanahu wa ta'ala ni sababu dhukurira katika Qur'ani. Lamna ya kanda ni sababu kwa zinatan lisama, kwa yani kwa tuloa isi sura, kwa sura kuzimu, yani jisio kakasa jisio Mujitu subhanahu wa ta'ala unzilo nota de walaqad zayyana samaa ad-dunya bimasabiha, yani kami tala iyo nota, yani tala kakusajisiwa Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize zina lisama. Lamna ya pili, sababu ya pili, rujuman lishayatin, rujuman lishayatin, kakwa yani mashaitani chao nasrapanza kuzimu jisawu kuburushowa, yani rajm kufanyirizwa kakusajisiwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, inna zayyana samaa ad-dunya bizinati al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid, kuhafidha kuzimu na kulli ay shaytani nasulo okpanda kuzimu. Na kadhalika unzile Mujitu subhanahu wa ta'ala nota fanyize yani muntu kwa kuonyesha saye mataina kinendo kiwa jiha hii ya na kendo jiha gani na kuvuka mataina safiro. Mujitu wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, hiyo nayo ni katika alama ya sababu ya unzila nota. Hiyo zonte huwa ni sababu. Tena hapa kwa make hadile hadithi hii, قال البخاري في صحيحه قال قتادة خلق الله سبحانه وتعالى هذه النجوم لثلاثة، يعني زينة للسماء ورجوما للشياطين وعلامات يهتدى به. يقول فمن تأول فيها غير ذلك أخطأ وتكلف ما la ilma lahu bihi, intaha. Isa tena jawabu hizo zitatu zasi zijudukurilo, yani kwa nota kakasajisio Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyizo. Tena Qatada yani nakuhada Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize yani iyo nota lamna hizo tatu fanyizo. Hadile tena muntu chiwaye fade faman ta'awwala fiha ghaira dhalik, yani muntu chiwaye fasirilile jawabu shukwa izi zasi chidhukurilo tatu izi zasi chidhukurilo, faqad akhta, gafile waye gafile, yani lese jawabu mbali taziko yani leselo, yani akhta yani maana ضاع nasibahu, ay almukhalafa bighairi qasd, yani hiyo khata, yani muntu chiwaye khalifile hiyo amri naye ntakusudila hiyo hadwa akhta. Watakallafa ma la ilma lahu, ay tatabaa, yani darasije chintu naye ntana ilmuye kakasajisio tena takallafa ma la ilma lahu, chintu naye ntanayo ilmu kalifile ruhuye tena takuwa. Isa tena athari hii mufaida, awalan bayanu alhikma fi khalqi an-nujum, kubayinila ya Mujitu subhanahu wa ta'ala sababu yaye unzulilo nota, yani hiyo ndio zinatan lisama wa rujuman lishayatin wa alamatan yuhtada bihi, kakasajisio Mujitu subhanahu wa ta'ala unzulilo nota. Faida ya pili, arraddu ala man za'ama anna an-nujuma khalaqa alkhaira khuliqa lighairi hadha, yani hiyo tena huwa ni raddi ya muntu hado kwa kuwa nota umbila jawabu zingine kwa kula ilmu alghaib. Faida ya tatu, arraddu ala الرد من كتاب الله لبيان الباطل، yani Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye bayinilo iyo haki sababu yaye unzililo nota. Tena wantu wengine awaje yani ni batili yao wanakuzaimu kwa nota unzila kajawabu mbali. Tena faida nyingine ipo katika athari جانب الصواب وأضاع وقته وتكلف ما لا قدرة عليه ولا علم به، yani muntu chiwaye yani merele ndila huda yani ulongolo min ghairi alkitabi wassunna, shukwa yani kitabi والسنة Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad janaba as-sawab, yani epushile ndila ya sawabu, yani wa adaa waqtahu, bashize waqtiwe, watakallafa ma la qudrata alayhi, yani kalifile nafsi na chintu yaye hakadiri na ntana ilmuye tena fatakwa jisio tena fanyizo kanumake. Wakariha Qatada, hadire karihile Qatada taallum manazil alqamar, yani muntu kubarata iyo ilmu ya nota, yani kirihile Qatada. Karaha yani maana inda salaf maana ni tahrim, ni haramu, yani kuwai muntu kubarata ilmu ya nota kuwai kubarata na yani ama ilmu tasyir, yani kuwai na kubarata ilmu yo yani kiwila jiha qibla ambo kiwila fusuli arba'a, faqad rakhasa fihi, yani pele rukhsa baadhi ahli alilm, Yani rakhasa fihi, ولم يرخص ابن عيينة hadina, Ibn Uyayna takpa ruksa kwaye kubarata, lakini ورخص فيه تعليم المنازل Imam Ahmad, yani wa Ishaq, yani pele ruksa muntu kwaye na kubarata, chiwaye na kubarata ilmu ya nota iyo kiwa jiha ya qibla na kiwa wakati za sala na kadhalika kiwa fusuli al-arba'a, muntu haidibi chintu kwaye na kubarata. Iyo ruksa maanaye sahl lima fihi maslahatu dunyawiya. Iyo ruksa maanaye muntu kwaye fanyiza sahali chwa chintu ina maslaha ya dini yani dunia ba, yani iyo ndio kauli rajih, hujuza muntu kubarata ilmu ya nujumu chiwaye na kubaratila lamna iyo, litalamu adada sinina walhisaba, jisa Mujitu subhanahu wa ta'ala hadilo. Kanumake عن أبي موسى الأشعري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث لا يدخلون الجنة. Hadithi hii nakuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathun, kwa wantu watatu, la yadkhuluna aljanna, yani sio kwa ala sabili alhasri watatu au tu hawaingili janna hiyo, yani maana aladad laysa lahu mafhum, maana ikasajisio yani dhukurile wantu awa watatu, lakini wa wantu ni kuzaida awa. Hiyo ndio maana alqawl arrajih, aladadu laysa lahu mafhum wa laysa lahu hujja. Hiyo janna maana darun a'addahu Allah subhanahu wa ta'ala lilmuttaqin, ni numba wa Mujitu subhanahu wa ta'ala wafanyizo tayari wantu muttaqi. Tena wantu awa watatu hawaingili janna. Awala mudminu alkhamr, muntu huno khamri, yani huno daiman, huno kaningi, hata filile yena kuno khamri filo, oyo hadila haingili janna. Wa qati'u rahim, na muntu tinzilo rahimiye, chizazi che tinzilo, naye oyo haingili janna. Chiwaye tinze tarki sila wal ihsanu ilayhi, chiwaye lasile, naye haingili janna. Wa musaddiqun bisihr, na muntu naye hamino sihiri, muntu hamino sihiri, yani o naye haingili janna. Wantu au watatu tena hadithi hii, athari hadithi hii, hadithi Abi Musa al-Ash'ari, bayinile kwa wantu au watatue hawaingili jannani, hawaingili jannani. Muntu yani huno khamri, hata filile yena kuno khamri takuleta toba, yani na kadhalika muntu tinzo chizazi che naye takuleta toba, na muntu naye yamino jawabu za sihiri takuleta toba, hata fililile, wantu au watatu hawaingili jannani. Jisa hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena hadithi hii fawaid. Awalan, التنجيم نوع من السحر. Iyo ilmu ya nota ni katika lamna ya chintu katika ilmu ya sihiri. Tena nakonzana nanko apa hadithi tahrimu hadhihi al-umuri thalatha, jawabu hizi ntatuze kwao ni haramu, yani kuna khamri muntu na kutinda chizazi na kadhalika na kamina ilmu ya sihiri. Nakonzana nanko faida imo hadithi, dhahiru alhadith annahu la yadkhulu aljanna, yani kwaye maana sio kwaye haingili jannani, yani awalan iko kuadhibowa kasani hada sio kwaye lazia katika dini ya Islamu takuadhibowa, kanumake baada ya adhabu hiyo kamake takingila jannani. Ama Mujitu subhanahu wa ta'ala iko kumafisha. Imamu Safarini hadile: waman yamut walam yatub min alkhata fa amruhu mufawwadhun lidhil ata, yani fa in shaa yafu wa in shaa intaqam wa in shaa a'ta wa ajzala an-ni'am. Hade muntu chiwaye file naye ntakuleta toba jawabu za dhambi zaye fanyizo, amriye Mujitu subhanahu wa ta'ala nayo chiwaye na sula Mujitu tamafisha na chiwaye na sula tamadhiba kamake takingia jannani. Na kwanza na kwa hadithi hii tahrimu shurb al-khamr, yani kwaye ni haramu muntu kwaye na kuna khamri kasana hada ile waidi shadidi kwaye haingili jannani chiwaye izi kuleta toba. Na kwanza na kwa faida imo wujubu silati rahim, ni wajibu muntu sikamenisha chizazi che. Na kwanza na kwa hadithi tahrimu tanjim liannahu min alkabair, ni haramu muntu kwaye na kubarata ilmu ya nota sio kwa sababu ya sichidhukurilo, nao ni katika ni kabair dhunub. Na kwanza na kwa hapa wujubu takdhib bijamii anwa'i sihr, ni wajibu muntu kwaye na chizakamina lamna za sihiri zonte chizakamina. Babu hii isa imalize ka apa babu tanjim, isa chinakhtala insha Allah babu yingine biidhnillah insha Allah. Sasi tahawila sasi kumaliza kaimahima babu ya pili hii insha Allah biidhnillah.